Tasema mchezo ulikuwa mzuri sana na tunafurahi kwa sababu washabiki wetu wametuheshimisha kwa nchi ya Tanzania leo.
Mchezo ulikuwaje kwanza? Sawa sawa. Lakini mlitegemea ingeweza kuwa rahisi kiasi hiki, dakika za mwisho mnapata goli mbili?
Melionekana kwa sababu walionyesha kama wana nguvu. Hadi Tanzania ilizani kama waende kule ku offensive, wanasababu kama huku chini nako bangipasha kutia in pression. Mais shi tuna regrette, tunabapenda sana, tuko bandugu, ni fair play.
Fair play.
Yeah.
Pengine mlikuwa wengi sana uwanjani, kuna namna hivi iliwaongezea nguvu, mnaamini wachezaji?
Tulikuwa mingi sana, hata mimi nakwambia niliweza kulobana bana tumwangia mai na njoo yenye naambia wa ndugu yangu wa Tanzania, wakati nyinyi mulifika Kinshasa tuliwapokea vizuri, lakini sisi wanatutupia mawe, wanatutupia maji. Basi sisi tunafurahi tu kwa sababu tumepata ile ushindi.
Jomba, vipi? Poa.
Poa sana.
Shwari.
Kinyoma.
Ilikuwa nzuri?
Tumeshukuru sana.
Eh?
Tumeshukuru sana.
Ilikuwa ngumu ama rahisi?
Hii mechi ilikuwa rahisi.
Kwa nini ilikuwa rahisi?
Sisi tuna kikosi kipana. Anayetoka benchi yule ambaye kamaliza mechi anaitwa Meshack Elia. Ni mtu ambaye ana kasi. Ukitizama Tanzania walianza na mwanzo mzuri, ila wakashindwa kuheshimu kama wanaocheza nao ni Kongo. Kongo walikuwa na silaha nyingi zilikuwepo nje, na tumeshukuru kwa sababu kocha kaona hicho. Kipindi cha mwisho sisi kwa lugha yetu tunaitwa nzombole swar, ni mnofu wa jioni. Ndio maana unaona tunapata magoli ya jioni mawili. Tunashukuru sana.
Bwana, kila laheri kuelekea hiyo michuano ya AFCON 2025 pale Morocco.
Asanteni pia, tunawaombea kila laheri, twende pamoja.
Shukrani.
Shukrani.